Osama Arabi atawakilisha Korosho. Makofi kwake.
Yeah! E bwana, sio maneno sasa hayo. Osama akiwa anajiandaa. Mabibi na mabwana, na moja kwa moja sasa tukiwa tayari. Je, mpo tayari niwaletee mtu wenu? Mpo tayari niwaletee kipenzi chenu? Watu wengi wana mapenzi makubwa na yeye. Ukikutana naye, yeye anasema ni mtu wa watu, haijalishi ana umri gani, lakini ukimpa mapambano kila siku atapigana. Mabibi na mabwana, kwa wakati huu kwanza tumlete referee wa pambano kati ya Karim Mandonga dhidi ya Salim Ali.
Kazi kazi, Mandonga mtu kazi. Kazi kazi, Mandonga mtu kazi.
Kazi kazi,
Mandonga mtu kazi.
DJ Panta on the mix.
Bwana Nairobi Pharmacy.
Kutoka red corner, huyo hapa Karim Mandonga ambaye mpaka sasa amepanda ulingoni kwa jumla ni mara tano, lakini kwa rekodi zake ameshinda mara moja, lakini amepoteza mara tatu kwa KO draw moja. Staili yake ni orthodox. Huyo ni Karim Mandonga. Kutoka blue corner namleta kwenu bondia kutoka Tanga, kwa mara ya kwanza anapanda kwenye professional boxing. Huyu si mwingine ni Salim Ali. Salim Ali. Mabondia wote wawili wakiwa kwenye ring, wakiwa kwenye ulingo, Salim Ali akiwa na kocha wake mkongwe kabisa, na sasa referee anakagua mabondia wote wawili kwa ajili ya kuanza pambano ambalo ni la round, pambano ambalo ni la round 6 kati ya Salim Mandonga dhidi ya Salim Abeid la super middleweight. Pambano hili, kumradhi, pambano hili ni la raundi 4 la super middleweight.
Nitatumia maneno matatu: stop, boxing and break. Tii sheria zangu wakati wote wa mchezo. Usizunguruke, usipige nyuma ya kichogo wala usipige chini ya kitovu. Ukifanya faulo zaidi ya mara mbili na kukata pointi. Na kumbuka hii ni boxing, sio mieleka. Ukikumbatia kumbatia na kuleta viwiko na kudisqualify. Nitakuwa mkali sana kuyasimamia haya. Pia na wewe mwenyewe jilinde. Touch glove.
Second out of the ring.
Haya, haya, haya. Hello Tanzania. Hello Mtwara. Ule muda mlikuwa mnausubiri. Je, ni dakika moja? Je, ni sekunde 30? Eh? Manake Mandonga amekutana na nani?
Ngumi
Na Karim nani?
na Salim kutoka Tanga, Salim Abeid.
Na Salim Ali kutoka Tanga. Salim Abedi. Hebu mwangalie vizuri Salim Abedi.
Wakati
Mfalme. Umemwona vizuri Salim Abedi?
Umeona blaza?
Umeona tumbo? Umeona tumbo ya Salim Abedi? Aidan.
Naam, nimeliona.
Dakika ngapi? Dakika ngapi? Dakika ngapi? Chap chap kabla sijaanza kutangaza.
Hii nafikiri Raundi mbili tu.
Naam, hili ni pambano lenye raha.
Raundi mbili tu.
Haya, anasukuma ngumi pale. Ehe, shughuli hiyo. Shughuli hiyo Mandonga tayari hapo ya kwanza. Shughuli hiyo. Leo ni blues. Leo.
Moja kati ya makosa ambayo Mandonga amekuwa akiyafanya kila siku, amekuwa na tabia ya kudondosha mikono yake kwenye clinching. Wakati wa kukumbatia anakuwa mikono iweke juu, kitu ambacho ni hatari sana kwake.
Shughuli moto. Kaiangalia ile sura ya Mandonga. Unaijuaga sura ya Mandonga ile?
Naona na macho yashaanza kubadilika, amekuwa mekundu sasa.
Mandonga anataka kupiga kama anapiga ngumi.
Mandonga mtukaji.
Mchongoko iko wapi?
Tusubiri tuone.
Labda Sekulu anayejua ngumi mchomoko.
Lakini Mandonga nasikia alikuja nako.
Alikuja rafiki yake mkubwa sana Sekulu. Nafikiri atatoka. Hapana, sparring sikupa kwa sababu hakufanya mazoezi labda muda mrefu. Alifanya tu siku mbili tatu, kapigishwa padi, akaelekea Morogoro. Mandonga mtukazi naona amekuja kivingine, naona kwa sababu amepata baraka za Lamajaa. Naona raundi ya kwanza tu ameweza kutuonyesha maajabu. Sasa watu wanataka apigwe. Akishinda itakuwaje?
Wewe malubadu na ujugu. Malubadu na ujugu tutakoma.
Mandonga analeta mbwembwe, unaona ameiva bwana. Anamwangalia mpinzani wake, amepiga right hapa kati.
Mfaume tafadhali.
Nimeona kuna kitu kimeonekana tofauti, yani kwamba amebobbing.
Anabobu
Tumeiona pale, umeona anaanza kuleta mbwembwe.
Kaza mbwembwe.
Kija kupata baraka la kozi lazima uwe na vitu hivyo.
Asa hili ni moja kati ya makosa ambayo Mandonga anafanya wakati wa clinching, huwa ana tabia ya kuacha kichwa chake wazi, kitu ambacho ni kosa sana kwake, kwa sababu kinakuexpose wewe.
Haya, Mandonga huyo. Mandonga anataka kumaliza
Mandonga anataka kuonyesha Watanzania kwamba amekuja kivingine, sio Mandonga yule. Bwana.
shughuli kweli kweli hapa. Mambo bado yanaendelea.
Mandonga tunaona anapiga ngome nzuri, anaonyesha mbwembwe. Unaona? Mambo ya mapafu ya mbwa.
Mfaume mfaume huyo. Huyo mfaume mfaume huyo.
Mambo
Safi sana Mandonga mtukazi ametuonyesha burudani.
Mandonga ameanza kushangilia bado ngumi haijaisha. Hajawahi kufika raundi ya kwanza.
Na aliniambia wakati tupo gym, aliniambia bwana nitaonyesha vitu kama vyako, na kweli naviona sasa. Na ndio burudani, umeona mashabiki wa Tanzania wanapenda vitu kama hivyo.
kweli.
Nikwambie Aidan, mmoja wa watu ambaye anatufuatilia kwa muda huu,
Naam. Naam.
manager wa radio Barwan Muhuza ametuma ujumbe hapa akizungumzia kile ambacho kinaendelea akiwa amekifurahia kweli kweli.
Naam, naam.
Na Barwan sio mtu wa kuangalia ngumi muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi yupo, na
Naam. Naam, naam. Naam.
Kocha
nitakwambia kwa nini yuko mpaka muda huu tukifika ofisini.
Basi nitakukumbusha.
Utanikumbusha.
Nitakukumbusha, yes.
unaona kocha Lamajaa.
Asante sana. Shukran sana kamarada, tumekupata vyema sana kamarada. Naam, Mfaume anaangalia vitu vyake.
Naam.
Round number 2.
Kocha anafurahi tu.
Haya, Mandonga anarusha ngumi bwana. Lakini aliyekutana naye yupo. Haya, Mandonga piga lile dude lako. Mandonga anapiga jab, anaweka jab, Mandonga anavamia.
Sasa ujue tatizo la Mandonga hana tahadhari. Kiukweli yani hana tahadhari, na Watanzania wengi anapenda apigwe kwa sababu upigwaji wake sio wa kuachia. Anapigwa kweli kutokana na kuwa open.
Kama mabouncer kwenye gym.
Yeah. Kwa hiyo akiwa open akipigwa punch inanasa sehemu muhimu na anaanguka kweli, na unaona kabisa hapa kakutana na punch.
Haya.
Akienda kupiga na tahadhari anakwenda mzima. Kwa hiyo mtu akiachia right huko au left huko lazima akutane nayo.
Mandonga.
Na yes, nafikiri hii ni fight ambayo endapo kama angekuwa anapigana na mtu ambaye ana akili kubwa ya masumbwi, basi hiki ambacho anaongea Mfaume angeweza kukitumia, kwa sababu Mandonga amekuwa akijiacha wazi sana.
Ametuonyesha utofauti kwamba anashusha mikono, anaonyesha kwamba burudani, lakini akienda kupiga atakuwa na tahadhari.
Cheza ngumi nzuri sana.
Ndio hicho kinachokuwa kina mkosi siku zote.
Miguu yake, miguu ya Mandonga sielewi. Miguu yake sielewi, miguu kama imekosa stamina. Alisimama mwenyewe miguu inatetemeka yenyewe. Ngoja umuone akisimama hapo. Miguu, angalia, angalia miguu, angalia miguu, angalia.
Mtu kazi kwanza umemuona?
Mandonga burudani.
Na tayari jichoni naona kama amevimba jicho la kulia, nafikiri amegongana kichwa.
Jicho la kulia kavimba. Hapa kila mmoja na ya kwake.
Ninachokiona kwa Salim Abeid, yupo kwenye survival mode. Yani anachokifanya hapa ni kusurvive tu, lakini sioni chochote ambacho anafanya kwenye hii fight.
Yeah, kabisa.
Yeah, sioni.
Na kama unafungua TV yako, ni Salim Abeid na Mandonga tayari kashavimba ndonga moja.
Sema break.
Mandonga analinga ujue.
Ilikuwa inaendelea tamu kabisa. Tatizo la Mandonga ngumi anatoka nayo Kariakoo anakuja kuipiga Oysterbay.
Tunaona Mandonga anacheza ngumi kwa kulinga kwamba leo umedandia mtumbwi wa vibwengo. Ana uhakika, lakini ngumi hazina mwenyewe.
Na bahati mbaya anapotupa punch huwa anakwenda mzima mzima.
Ya, ndio hicho.
Yeah.
Anapiga moja ya kwenda moja kwa moja. Mandonga anacheza amekasirika. Sioni ule utani wake tena. Ila Mandonga ana bega la hatari.
Mashabiki wanasema tunataka tuonyeshe ngumi mchomoko.
Wanaitafuta mchomoko. Haya.
Kabali, nakuonya mara mwisho hii.
Hii ndio anaangaliaga nje hii.
Nitakudisqualify.
Hiyo ya nje hiyo. Akipigwaga akidondoka akiinuka. Mandonga we. Mandonga we. Haya.
Yale yale.
Bwana, wekea moja.
Bwana, umenifurahisha.
Mandonga.
Kweli. Aliniahidi na vitu tunaviona bwana.
Tunaviona.
Blaza Patrick, vitu tunaviona bwana.
Mambo ya mfalme mfalme, mambo ya Bwana Bucha, mambo ya Prince Naseeb Mohamed, atuonyesha Mandonga pale hii.
Bwana oneni wenyewe mimi sioni. Yeye kasema mchomoko, mimi nachongojea ni mchomoko. Mambo ya footwork nini siyataki mimi. Bwana, angalia, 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 angalia.
Unakumbuka hili pigo nilifanya kwa pengo hili?
Mambo yako ameyachota.
Afu kaja siku mbili tu.
Mwangalie Mandonga. Mwangalie Mandonga.
Kama Drunken Master.
Drunken Master. Check, check.
Drunken Master.
Yaani kaja na kozi siku mbili tu kuchukua vitu aje kuonyesha Watanzania.
Huyo, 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 huyo.
Yes, yes.
Sasa tatizo anapopeleka ngumi Mandonga ni kama angalia anapopiga.
Anakwenda yani.
Hey, hey, stop.
Haya.
Hii, sababu kule maji.
Mandonga sasa kufunga kiatu.
Ni gumsheet. Mouse guard ya.
Gamshiri mouth guard imeteremka. Na mouth guard inateremkaga kwa ajili gani?
Muda mwingine labda imekaa vibaya, imeanguka.
Muda mwingine
Bondia labda amechoka, anatumia njia ya kuangusha, lakini kwa kuwa ametoka kwenye kona nahisi labda itakuwa ameiangusha bahati mbaya.
Box.
haya.
Raundi ya tatu.
Mandonga anapiga jab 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 combination. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Mandonga hataki kushikwa, Mandonga hataki, anamkataa. Refa.
Boxing.
Mandonga alikuwa kashamchomoa pale. Hiyo imemkuta na yeye, wamepigana wote.
Break. Break. When I say break, you break.
Mandonga asipoangalia kitamkuta kitu kwa sababu hana tahadhari.
Yes. Nafikiri amekuwa na overconfidence ambayo inamfanya aondoe tahadhari. Ukiangalia mikono yake iko down. Kwa hiyo ipo wazi, kichwa kiko wazi, na bahati mbaya Mandonga hana head movement nzuri sana. So hii ni hatari sana kwake yeye.
Naam, mtazamaji unayeangalia Azam TV hivi sasa, huyo ni Karim Mandonga ambaye anasema akipigwa
Kama
Akipigwa kama kapiga na akipiga kama kapiga.
yeah. Mtajua wenyewe.
Lakini anatuonyesha mchezo mzuri Mandonga. Tunaona anaunga ngumi, ameonyesha tofauti. Umakini tu na tahadhari ndio amepoteza.
When I say break, usipigane.
Naam.
Bado hajapata hivyo vitu.
Alafu kabali zako nimekwambia nakurudi kusikiliza.
Nasikia amesema baada ya pambano hili anamtaka Dula Mbabe.
Naimaliza game sasa hivi.
Umesikia?
Unaita ujinga, kwani unarudia wewe?
Bobe cheka.
Asigale muni.
Asijali muni
Bado.
bado hajafikia huko. Lakini mzee wa Tanga, yani Mandonga zile ngumi angekuwa anamwangalia mtu wake tungekuwa tumeshahesabu zamani sana.
Yes, nafikiri faida ambayo Salim Abeid anaipata, anapigana dhidi ya mtu ambaye anapigana pigana, lakini sio mzuri kwenye kulenga target. Lakini kama Mandonga angekuwa ni mzuri kwenye kupangilia punches zake na kulenga target, basi ni fight ambayo raundi mbili
Sasa ni mieleka hii.
Hapana, refari kwa nini anamhesabia?
Amemsukuma refari. Kwa nini anahesabu? Refari anahesabu kwa nini?
Kwa nini anahesabu refa?
Aidan, hivi ndio vitu ambavyo sivitaki.
Yeah, of course, kwa sababu ilikuwa ni knockdown ambayo haikutokana na
Yaani kamshika, labda tukirudi kwenye slow mo unaweza ukaona amemshika akamtupa chini.
Kamsukuma na imeonekana kabisa.
Kwa hiyo kulikuwa hamna knockdown pale.
Nafikiri kiuhalisia rais wetu Chaurembo Palasa ni rais ambaye amecheza mapambano mengi ya ndani na amepeperusha bendera ya Tanzania.
naam.
Yupo vitu hivi anavyoona, na mimi havitoweza kujirudia tena.
Ni moja kati ya makosa ambayo tulikuwa tumeacha muda mrefu hatuyaoni. Hii ngumi ni burudani na huwezi ukajua nani anapata nini katika hiyo, na ukimpa matokeo tofauti kwa kitu ambacho hakipo unakuwa umemtoa katika nini.
Kabisa.
Haya, bado zinapigwa. Bwana Aidan, mbona na kijana wa Tanga kama anaona vile?
Yes. Yeah, of course hapa tunachokishuhudia ni kwamba brawlers wawili wamekutana, yani mabondia wawili ambao wao hawapigani, wanagombana kwenye ulingo. Mandonga anagombana na Salim Abeid anagombana pia. Kwa hiyo ni mwendo wa kubadilishana punches, lakini kitu pekee ambacho naona kimekosekana kwa bondia wote wawili ni upangiliaji wa punches zao.
Raundi ya tatu imekamilika na kusalia raundi moja pekee.
Sijaona utulivu katika kuchagua maeneo ya kulenga kwenye mwili wa mpinzani, kitu ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi kushuhudia fight ambayo kumekuwa na punches nyingi ambazo zinarushwa, lakini idadi ya punches ambazo zimekuwa landed kwenye maeneo ni chache sana, kwa sababu accuracy ama usahihi na timing pia ya mabondia wote wawili ni ndogo sana kwa upande wa Karim Mandonga, lakini pia kwa upande wa Salim Abeid. So imekuwa ni fight ambayo tunashuhudia tu mikono ikifunguka, punches zikirushwa, lakini hakujawa na usahihi na timing nzuri kwenye utupaji wa punches zao, na mwisho siku imekuwa ni na hii ni knockdown ambayo tulikuwa tunazungumza. Haikuwa knockdown kwa sababu Karim Mandonga alimsukuma Salim Abeid, na hivyo haikupaswa kuhesabiwa. Haikuwa knockdown kwa sababu haikutokana na fair punch ama fair blow. Kwa hiyo hapa ni makosa ya kiuamuzi ambayo yalifanyika kwa mwamuzi kuweza kuihesabu hiyo kama ni knockdown.
Mimi kama nilivyozungumza kwamba rais wetu wa chama cha ngumi cha TPBRC yupo, matukio kama haya anayaona na yeye ndio mwamuzi wa mwisho.
Raundi ya nne na ya mwisho. Pambano ni la raundi nne na hiyo ni raundi ya nne na ya mwisho.
Nafikiri atawaita, atawaelekeza kwamba ile watu wanatazama mchezo wa boxing,
Fourth and last round.
Naam.
sio mchezo wa kujificha, ni mchezo ambao unaonekana, mchezo unaotambulika duniani kote, na pia kuhusu swala zima la Azam TV, kila mtu hata asiyejua box anajua kabisa kwamba hapa mtu kasukumwa, kwa nini refa kaamua kufanya hivi.
Yeah. Mchezo wa wazi.
Tuliyasema. Sasa angalia uhesabu atakaohesabu refa, au anaweza asihesabu kwa wakati.
Hesabu refa, hesabu hajahesabu, refa hajahesabu, refa hajahesabu.
Kwani refa hesabu?
Kwa nini?
Rais Chaurembo Palasa yupo na namuona hapa.
Oh!
Namuona hapa yupo.
Hili ni pambano, niongee ukweli.
Nafikiri haya anayaona matukio kama haya ambayo, kwa sababu hii ni professional boxing
Tukio refari huyu, refari wakati ningekuwa mimi ni Chaurembo Palasa namfungia kabisa.
kabisa.
Hafai kuchezesha pambano.
Kwa sababu watu
Hajamhesabia mpaka sasa hivi, hajamhesabia.
ndio maana nikasema tuangalie refa atamhesabia.
Hajamhesabia mpaka dakika hii.
Poor refereeing.
Mpaka dakika hii hajahesabu chochote.
Poor refereeing.
Very poor, very poor referee.
Kwa nini? Haifai. Ndio maana nilisema tuangalie refa atahesabu, lakini hakuhesabu.
Hafai kabisa. Referee ni mbovu.
Na rais anaona hii ni professional, haya sio maigizo.
Rais wa ngumi yupo, katibu
Poor refereeing.
Hii ni professional.
ovyo, ni refa wa ovyo, refa ambaye hapasi, yani hii ngumi kisha hapaswi kuwa katika jopo la majaji hapa kabisa, kwa sababu ni mbovu, below standard, na
Na below standard. Chini ya kiwango kiukweli.
Kwa sababu
anaweza akasababisha ugomvi.
Chini ya kiwango. Naam.
Sio kwa maana yote
haya sio maigizo.
Naam.
Mimi nipo katika tasnia hii.
Naam.
Kuna watu ambao wengi wanataka kuwa kama Mfaume Mfaume, matukio kama haya hayafai.
Hiyo ilikuwa ni counter punch nzuri, imenasa kwenye kichwa cha Mandonga, kaanguka.
Inatakiwa muhesabie.
Mwamuzi anatakiwa kumhesabia Mandonga, lakini bahati mbaya hajahesabu hii kama knockdown. Ni maamuzi.
kabisa.
Mimi nipo kwenye kazi kama hii, siwezi kufurahia tukio kama hili.
Naam.
Sawa, Mandonga yupo, ametoka mkozi, tunamsupport na tumemsupport kwa ajili ya fight hii,
Naam.
Refari ni mbovu.
lakini angetakiwa atende yake refa amhesabie.
Refari anamfrustrate huyu bondia kutoka Tanga. Toka nilikwambia raundi ya kwanza alichokuwa anakifanya huyu refari akikuwa sawa sawa.
Naam.
Haya, mwanzo akamsukuma ya
Kwanza akamhesabia knockdown ambayo Mandonga amesukuma, utaweza kuiangalia ya kwanza hiyo hiyo.
tena akakutana nayo. Akakutana na right hand moja hatari sana.
Right nyingine nzuri.
Hatari sana akakutana nayo.
Refa anaharibu ngumi. Mandonga mara ya pili kapigwa, anadondoka chini. Mara ya pili anadondoka.
Hey, right hand kali sana amekutana nayo.
Mara ya pili Mandonga akakutana na right hand.
Na mwamuzi
Refari mwangalie. Nyingine tena Mandonga, nyingine tena refari
Bwana refa anatakiwa amalize pambano. Inaweza kawa hatari, mtu anaweza kaja kufa ulingoni.
atakiwa amalize.
Watu wa Tanzania wanacheka, anaweza kaja kufa
Refari ni mbovu.
why?
mtu.
No!
Why? Mafanya ng'ombe wewe
Nini kinafanyika?
Bado tunampenda bwana Mandonga bwana, hata kama apigwe lakini sio kwa staili hii.
mpumbavu bwana. Kwani amhesabii?
Rais Palasa amesimama anashindwa kufanya maamuzi.
Why?
Ni kitu cha ajabu.
Raundi ya nne na ya mwisho ambalo mwenye ngumi zake rais wa TPBRC si mwingine Chaurembo Palasa ana ujumbe, ana jambo anataka kulizungumza kuhusiana na pambano hili, taratibu na sheria zote.
Habari ya saa hizi. Watu wote tumeona pambano lilivyokwenda. Kwa mamlaka nilionayo, pambano hili nimelifuta kwa sababu refari hakufanya haki. Kwa hiyo pambano nimelifuta na halina mshindi.